Neno mimi ndimi
That is actually saying his father's name,
ni halisia, analinena jina la baba yake ni Yahwe.
Yahweh. Remember when God the Father revealed his name to Moses?
Unajua kwamba Mungu ndo aliyejitambulisha jina lake kwa Musa.
Moses had tried to deliver his people in his own strength.
Musa alipokuwa akijaribu kuwakomboa watu kwa nguvu zake mwenyewe,
He saw an Egyptian fighting with a Hebrew.
alipokutana na Misri mmoja akijaribu kupigana na Mwebrania,
And to protect the Hebrew, he actually killed the Egyptian.
na alipoweza kumtunza Mwebrania, kumlinda Mwebrania, akamuua yule Misri.
And even though he grew up in Pharaoh's house, he thought, Pharaoh will be very mad. I have to run away.
Na hata kama alikulia kwenye nyumba ya Farao, alijua Farao angemkasirikia vya kutosha, hivyo akakimbia.
Now, he was 40 years old at that time.
Alikuwa na miaka 40 kwa wakati huo,
And he went far, far away into the desert.
na akaenda mbali sana huko jangwani,
And he became a shepherd.
na akawa mchungaji.
And for 40 years, he watched over sheep.
Kwa miaka 40 tena aliweza kuchunga kondoo,
And he found a wife and he had children.
akapata mke na akapata mtoto,
And he probably forgot that about ever being able to deliver his people.
na pia huenda akasahau kabisa kwamba angeweza tena kuwakomboa watu wake.
His people had been in slavery in Egypt for over 400 years.
Watu wao wakawa watumwa Misri kwa miaka 400.
And one day, an ordinary day, a day like any other day, he was doing what he had done every other day.
Lakini siku moja, siku ya kawaida tu, siku kama siku nyingine, alikuwa akifanya mambo aliyokuwa akizoea kuyafanya.
He was walking with his sheep through the desert.
Alikuwa anatembea na kondoo wake, na ghafla
And he looks and he sees a bush on fire.
akiangalia akaona kichaka kinawaka moto.
You know the story.
Unaijua hiyo habari, sio?
The fact that bush was on fire was not the amazing thing.
Kitu kwamba kichaka kio kinawaka moto haikuwa jambo la kumshangaza Musa,
It was so hot in the wilderness, sometimes bushes would just...
kwa sababu huko jangwani au kwenye nyika muda mwingine jua ni kali mno, joto kweli, kana kwamba vichaka vinaweza kuwaka.
What was new about this is the bush was still on fire.
Lakini kilichokuwa kinashangaza kwamba kile ni kichaka, lakini mbona hakiteketei?
It would not go out.
Lakini mbona hakiishi?
And he said, I will see what is this strange thing.
Akasema, akasema nitaona ni ajabu gani hii.
Now, this is an amazing statement in Exodus.
Na hii ni sentensi ya ajabu ya kushangaza katika kitabu cha Kutoka.
The scripture said, when God saw that Moses turned aside to see the bush,
Biblia inasema Mungu alipoona Musa amegeuka kwenda kuangalia kichaka,
he was curious. He wanted to see.
alikuwa na matamanio makubwa akitaka kuona, na Mungu akanena kupitia kichaka.
And God spoke to him through the bush. Don't you want to have a fire that doesn't go out?
Je, hutaki kuona kuwa na moto ambao hautaki kuisha?
Don't you want to hear from God?
Je, hautaki kumsikia Mungu?
Don't you believe God has a mission for you?
Je, huamini kwamba Mungu ana kusudi na wewe?
It's easy to forget when you're doing the same thing day after day after day.
Ni rahisi kusahau ukiwa unafanya jambo lile lile siku baada ya siku,
That every day is a day to meet the God of fire.
na kila siku ni siku ya kukutana na Mungu wa moto.
And he says, Moses,
Huyo ni Musa jamani.
he says, I have heard the cries of my people in Egypt.
Akasema, nimesikia kilio cha watu wangu Misri, nimeona machozi yao, na ninajali kupata shida kwao.
I have seen their tears, and I care about their suffering. And I am going to send a deliverer.
Lazima nimtume mkombozi.
We serve the God who cares about us. Amen.
Unaona tunamtumikia Mungu anayetujali jamani.
And then God says something very amazing.
Na Mungu alisema kitu fulani cha ajabu sana,
I am sending you to go deliver them.
ninakutuma wewe uende ukawakomboe.
I have been in the desert as a shepherd for 40 years.
Mimi nimekuwa mchungaji huku nyikani kwa muda mrefu.
Who am I to go deliver the people?
Mimi ni nani niende nikakomboe watu?
The last time I did that, it did not work out so well.
Kwa kuna wakati nilijaribu kujita kufanya hivyo, lakini mambo hayakwenda kama nilivyopangilia.
And so he asked this question,
Akauliza swali lingine,
who will I tell them is sending me to deliver them?
sasa nitawaambia ni nani kanituma kwamba anakuja kuwakomboa?
And here we have the incredible moment that God gives his name.
Na hapo sasa ndo tuna kipengele kizuri ambapo Mungu ndo anajitambulisha jina lake.
He says, I am.
Akasema, mimi ndimi, mimi niko.
I am is sending you.
Mwambie niko anakutuma wewe.
God's name is I am.
Jina la Mungu ni niko.
It means That he exists without the need of anyone else.
Inamaanisha kwamba yeye ana yupo hata asipohitaji yoyote.
God does not need us, but he wants us.
Mungu hatuhitaji sisi, ila anatutaka.
We need and want God.
Tunamhitaji na tunamtaka Mungu.
We are dependent upon him, but he is not dependent upon us.
Tunamtegemea yeye, lakini yeye hatutegemei sisi.
When God says, I am,
Mungu aliposema mimi niko,
he's saying, I am everything that you need.
anamaanisha kwamba ndio yeye ndio kila kitu tunachokihitaji.
But here's the problem.
Lakini tatizo ni hili:
God delivers his people from Egypt,
Mungu anakomboa watu kutoka Misri
and he gives them everything that they need.
na anawapa kila kitu wanachohitaji.
He gives them food in the desert.
Anawapa chakula jangwani, anawapa maji jangwani,
He gives them water in the desert. He miraculously provides for all of their needs.
anawapa mahitaji yao yote,
And they still grumble and they complain.
lakini bado wanalalamika,
Because the issue is bigger than providing for their needs.
kwa sababu jambo lilikuwa ni kubwa zaidi ya kuliko kupata mahitaji yao.
Their hearts had to be satisfied. They had to want him.
Mioyo yao ilitakiwa itoshelezwe.
And God wants you to want him.
Mungu anataka wewe umtake yeye, anataka umpende, sio tu umuhitaji.
He wants you to love him. Not just need him. He wants a relationship.
Anahitaji mahusiano,
He doesn't want us to just give us things
hataki tu kwamba tupe vitu
and let we look at the gifts and forget the giver.
na tuangalie tu zawadi aliyotupa na tukasahau aliyotupa.
God gives us good things because he's good.
Mungu anatupa sisi vitu vizuri kwa sababu yeye ni mzuri.
Do you love God more than his gifts?
Je, unampenda Mungu kuliko vitu anavyokupa?
Do you love God tonight?
Unampenda Mungu jioni ya leo kwa moyo wako wote?
All of your heart. Because God is good.
Kwa sababu Mungu ni mwema.
And this is why he sent his son.
Na hivi ndio maana akamtuma mwanawe.
He wanted to show us what he is really like.
Alitaka kujionyesha yeye alivyo.
The Word became flesh, put on a body.
Mungu akawa mwili, akavaa mwili.
And we could see Jesus live in relationship with the Father in the right way.
Unaweza ukaona Mungu Yesu aliishi akiwa na mahusiano na baba yake katika njia iliyo sahihi.
Jesus was God, but he was also human.
Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alikuwa binadamu pia.
And he shows us how humans should love their Creator, their God.
Anatuonyesha jinsi gani wanadamu wanatakiwa tumpende muumba wao.
So as he lives out this perfect relationship with his Father,
Alipoishi katika maisha yenye maana, yenye utimilifu wa mahusiano,
he tells us in John 7 ways that he is the one who satisfies.
anatuambia katika kitabu cha Yohana kwa njia saba jinsi gani yeye ndiyo mtoshelevu.
So we could not just need God, but we could want him.
Kwa hiyo hatutatakiwa tu kumhitaji Mungu, bali tunatakiwa kumtaka.
And these are connected to miracles that he does.
Na haya yanahusiana, yana mahusiano makubwa na miujiza aifanyayo.
Miracles are signs that point to a person.
Miujiza ni ishara kwamba inamlenga mtu.
Miracles are beautiful things that God gives us.
Miujiza ni vitu vizuri sana ambavyo Mungu anatupea sisi,
But he is the best thing.
lakini yeye Mungu ndo kitu cha maana.
So there are 2 miracles that are in all 4 of the Gospels.
Kuna miujiza ambayo nyingine ni kazi yake ni injili tu,
The resurrection of Jesus Christ, amen?
kufufuka kwa Yesu Kristo. Amina jamani.
And you know the other one?
Unajua muujiza mwingine ni upi ambao ni injili tupu?
The feeding of the 5,000.
Kuwalisha maelfu.
Now Jesus at this time was very popular.
Yesu kwenye kipindi kama hiki cha kuwalisha watu food alikuwa na maarufu sana.
It says that the crowds were following him, wanting to see more miracles.
Wakasema, na Biblia inasema wanafunzi wakaendelea kumfuata wakitarajia miujiza mingi.
Do you remember our prayer from yesterday?
Je, unakumbuka maombi ya jana?
Bwana Yesu Kristo, nataka kuona.
Bwana Yesu, nataka ufanyaje?
Nataka kukuona. I want to see you.
Nataka nikuone wewe.
But I want to say, lakini kwa nini? Why? But why?
Kwa nini?
Why do we want to see Jesus?
Kwa nini tunataka tumuone Yesu?
Do we want to see him for some bread?
Tunataka tumuone kwa sababu ya mikate au kwa sababu yeye ndio mkate wa uzima?
Or because he's the bread of life? Do we want a full belly?
Je, unataka tushibe tu matumbo au unataka tusijae moyoni na tushibe moyoni?
Or do we want a full heart? This is the lesson he's teaching today.
Na hilo ndio somo anatufundisha leo.
He sees the crowds and he has compassion on them.
Anaona kusanyiko lenye shauku naye
He asked one of his disciples, Philip,
alimuuliza mmoja wa wanafunzi wake Filipo,
how are we going to feed all these people?
tutawalishaje watu wote hawa?
And it tells us that he knew what he was going to do, but he was testing Philip.
Alikuwa anajua Atafanya fanyaje? Lakini alikuwa anamjaribu Filipo.
And Philip says,
Filipo akasema,
even half a year's wages could not even give all of these people one bite of food.
yaani tungekuwa na mikate 1,000 hapa tungeweza kabisa kulisha watu wote hapa.
5,000 men, plus women and children.
Watu hao wote, idadi yote hii na watoto,
Maybe 20,000 people coming to hear Jesus.
huenda watu zaidi ya 20,000 walikuja kumwona Yesu.
Maybe this man can give me what I need.
Labda huyu mtu walikuja wanakwenda matamanio, huenda huyu atanipa vitu ninavyovihitaji mimi.
And Jesus says, yes, I want to give you what you need.
Yesu akasema ndio, nipo tayari kukupa unachokihitaji.
Right, you need a meal right now. I need to give you some food.
Kwa sasa hivi najua unahitaji msosi wewe.
And then Andrew, another disciple, comes.
Na Andrew mwanafunzi mwingine akasogea.
You know the story.
Unajua hiyo habari,
He has a little boy's lunch.
alikuwa ana chakula cha katoto kake kadogo, ni mkate tu na samaki.
Just a little bread and fish. And he said, yeah, this is what we got.
Mheshimiwa, ndio tulicho nacho.
And Jesus took it.
Yesu akachukua.
Here's some good news. Are you ready for some good news?
Je, uko tayari kwenye habari njema inayofuata?
Jesus can take the little that we have.
Yesu anaweza akachukua kile kidogo ulicho nacho,
If we put it in his hands, he will multiply it.
tukikabidhi kwenye mikono yake, ndiko tena kukiongea. Kwenye ziwa, unajua kulikuwa kuna habari pia.
And for several hours, the disciples are struggling against the waves.
Kwa karibia masaa kadhaa wanafunzi walikuwa wanapambana na mawimbi ya
And they are exhausted.
wakachoka,
And Jesus is not with them.
lakini kwamba Yesu hayupo pamoja nao wewe.
Then all of a sudden they see Jesus coming to him on the water. He's on the water.
Na ghafla akaona Yesu anawajia akatembea juu ya maji.
And they said,
Wakasema,
it says they cried out and thought it was a ghost.
kitabu walilia, wakaona kama huyo huenda ni mzuka au mzimu.
And Jesus says, do not be afraid.
Yesu akasema msiogope.
He says the two words,
Alisema maneno mawili,
I am.
mimi ndimi.
Wow.
Haya, msiogope, Mungu yuko hapa.
Don't be afraid, God. God is here. The very thing that you're afraid of,
Mnapofikiri vile vitu mnavyoogopa,
he's walking in victory on top of it,
anatembea kwa kwenye ushindi juu ya vitu unavyoogopa wewe.
coming to get in your boat and calm your fear.
Yupo anakuja kwenye boti yako, kwenye sukosuko lako ili aweze kukusaidia.
Hey. Now, on our last day, we're going to look at that miracle again,
Haleluya. Katika ile siku ya mwisho tutaenda kuona ule muujiza ule ule tena,
because Peter gets to participate in that miracle.
kwa sababu yeye pia Petro alihusishwa pia kwenye ule muujiza.
But in John, the miracle is different.
Lakini katika kitabu cha Yohana wa muujiza ni tofauti.
We're told that Jesus gets in the boat,
Inasema Yesu aliingia kwenye kiboti
and instead of the storm being calm, do you know what it says?
baada ya ile dhoruba kuwa imetulia. Unajua inamaanisha nini?
Immediately they were on the other side.
Yaani ghafla, yani kama kufumba na kufumbua, vup, wako ng'ambo.
Their boat went out of the trouble to their destination.
Yaani boti ilitoka kwenye eneo la dhoruba la misukosuko ghafla mpaka kwenye hatima yake.
It's pretty amazing. So they arrive on the other side.
Ni vya ajabu. Walipofika ng'ambo, unajua watu walikuwa wanasema nini hapo?
And you know what the people said? Ah!
Wakasema, oh, tumefikaje hivi ghafla hivi?
How did you get here so fast? How did you do that?
Imekuwa kwaje wewe? Imetokea nini hivi?
And so a crowd starts gathering.
Na kusanyiko likaanza kukusanyika tena.
And Jesus says, you are looking for me
Yesu akasema, mnanitafuta mimi kwa sababu mnanihitaji.
because you want me. You're looking for me because you want more bread in your belly.
Mnanitafuta sio kwa sababu mnanitaka kunipenda mimi, kwa sababu mnataka tu mkate mule.
He says, do not work for food that spoils.
Akasema msivitendee kazi vyakula vya tumbo viharibikavyo,
I will give you the bread from heaven.
nitawapa mkate utokao mbinguni.
And they say, what do we have to do to get this bread?
Wakasema sasa tufanyaje tupate huu mkate?
He says, just believe in me.
Akasema ni mniamini tu.
That's the work. Believe in me.
Hiyo tu, ni hilo tu, niamini mimi na baba yangu.
And in my Father. And they're like,
Wakasema, hey, baba yako?
your father. Isn't Joseph your father?
Hivi si Yusufu baba yako wewe?
Moses gave us bread from heaven. Give us that kind of bread.
Musa alitupa mkate toka mbinguni na wewe tupe huo cha baba yako.
He says, Moses did not give you the bread. My daddy gave you the bread.
Akasema Musa hakuwapa nyinyi mkate, baba yako ndo aliyewapa mkate.
And if you know what that bread is, you'll never go hungry again.
Na ukijua huo mkate jinsi ulivyo, hautakuwa na njaa tena.
And they said, please give us this bread.
Wakasema tafadhali tupe huo haraka.
And here he says, I am the bread of
Na hapo ndo kasema mimi ndio mkate wa uzima,
Anyone who comes to me will never go hungry.
yeyote anifataye hatakuwa na njaa,
Anyone who comes to me will never go thirsty.
kila anayenifuata hatakuwa na kiu.
In other words, if you come to me, I will satisfy your heart.
Kwa lugha nyingine, ukinijia mimi nitatosheleza hitaji la moyo wako.
He's not talking about chakula cha tumbo.
Haongelei chakula cha
He's talking about chakula cha moyo.
Haleluya,
Food for the heart.
chakula cha mioyo yetu
The bread of life.
ni chakula cha uzima.
And then he says something the crowd does not like to hear.
Na alisema kitu ambacho kusanyiko halikutarajia na halikupenda kusikia.
Unless you eat my flesh and drink my blood, you have no part in me.
Yaani msipokunywa damu yangu, kula na mwili wangu. Wakasema owe,
Is this man want us to be cannibals?
huyu mtu anataka watu sisi sio tuwe manyonya damu tulage watu sisi.
That is not what he's meaning.
Haikumaanisha hivyo.
He's wanting them to take him into their life and trust him completely.
Anahitaji tumbebe moyoni na tumwamini vilivyo.
And when we do that, when we put our complete trust in Jesus,
Tunapoweka tumaini la kutosha kwa Yesu, tutaona mambo mawili.
we will find two things. Jesus is what I need.
Yesu ndo kila kitu tunachohitaji, na Yesu ndo kila kitu tunachotaka.
Jesus is what I want. All the other things I'm trying to fill my heart with,
Hayo mengine nayojaribu kuujaza moyo nayo yanaharibika,
they spoil, they go bad. They do not satisfy me.
hayanitoshelezi mimi,
Kwa sababu Jesus is the only one who will satisfy.
kwa sababu Yesu ndo kila kitu na ndo yeye pekee anayetutosheleza.
Do you believe that? Do you believe that? Now this is the cure for sin.
Unaelewa kwamba hiyo ndo tiba ya dhambi?
A lot of times when we talk about sin, here's something I want to do that I shouldn't do.
Kuna mama kadhaa wanapoongelea juu ya dhambi, kuna jambo wanasema ni la kufanya, lingine si la kufanya.
Or here's something good that I should do. I don't really want to do it, but I should do it.
Labda kwa kuna jambo fulani labda ni jema natakiwa kulifanya, ijapokuwa silitaki, lakini natakiwa kufanya.
But the cure for sin comes not from what I shouldn't do or what I should do,
Lakini tiba ya dhambi haitokei kwenye eneo la kwamba hili nisifanye na hili nisilifanye,
but staring at Jesus, staring at me, looking at me in love.
lakini ni kwa kumwangalia Yesu akiniangalia mimi kwa upendo.
When I see him looking at me in love,
Nikimuona akiniangalia mimi kwa upendo, yeye ndo mkate katika maisha yangu, anatosheleza mimi.
he is bread for my heart. He satisfies me. I want to give you my favorite Bible verse.
Nataka nikuwape mstari upendo wangu wa Biblia,
My favorite Bible verse in all of them.
yaani na mstari pendwa kuliko mistari yote ya Biblia ni katika kitabu cha
This is from the book of Psalms. Psalms 90 verse
Zaburi 90
90 verse 14.
mstari wa 14.
Verse 14.
Zaburi 90:14.
Satisfy us in the morning
Utushibishe asubuhi
with your unfailing love,
kwa fadhili zako, kwa upendo wa kutosha,
that we may sing for joy
nasi tuimbe kwa furaha na tufurahie katika siku zetu zote.
and be glad all of our days. What a wonderful prayer.
Je, ni maombi ya ajabu kiasi gani?
Because I know I will look for things that won't satisfy me to fill my heart with.
Kwa sababu nitajua nitaenda kuangalia vitu ambavyo haviwezi kutosheleza mimi na nivijaze moyo wangu.
Without going to the source of unfailing love,
Tusipoenda kwenye chanzo cha upendo usioweza kushindwa,
I will look to lesser loves that will fail me.
nitaangalia tu ule upendo ambao unaweza ukaniangusha, ukanifelisha.
Can someone read that verse to me in Swahili?
Mnaweza kusoma hiyo kitabu cha hiyo tulichosoma, hiyo Zaburi 90:11 14 kwa Kiswahili.
Go ahead.
Mmoja kati yenu asome.
Zaburi 90 mstari wa 14 inasema, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahia siku zetu zote.
So what is the word in Swahili for satisfy?
It is utoshelevu. Yes.
Satisfy. Is your heart satisfied with Jesus?
Je, moyo wako umetosheka?
Yes, I see the joy in your face when you dance and you sing.
Ninaona furaha kwenye macho yenu, kwenye nyuso zenu mnapoimba na kusifu.
I want to say thank you.
Nataka niwashukuru sana.
Because when I visit Tanzania,
Unajua, kwa sababu ninapotembelea Tanzania
God reminds me that He is more than all I need. He is what I want.
Mungu ananikumbusha kwamba yeye ndio kila kitu tunachokihitaji na ndio kila kitu tunachotaka.
Because in America, many times we have things that we need that are physical things.
Unajua Marekani muda mwingi sana tuna vitu tunavyovihitaji ambavyo ni vya kimwili, vya kushikika.
And because we have so many things, we forget what we really want is Jesus.
Lakini kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo tunavihitaji, tunavishika, tunasahau kwamba Yesu ndio tunayemhitaji zaidi.
But when I come and I see my precious brothers and sisters here,
Lakini nikija nikinavyowaona ndugu zangu ulivyo wa thamani hapa, dada na kaka zangu,
I see people who are satisfied with Jesus.
naona watu waliotoshelezwa na Yesu.
You remind me that Jesus is enough.
Mnanikumbusha kwamba Yesu ndio utoshelevu, ndo anatosha.
And I want to say thank you.
Na mimi nawashukuru.
I need the reminder.
Nahitaji mtu wa kunikumbusha.
I want to tell you a secret.
Nataka niwaambie mimi siri.
I preached that whole message to myself.
Nahubiri ujumbe, najihubiria mwenyewe.
And you are living it out in front of me.
Na mnaishi mko mbele yangu hapa.
You are already living this message.
Nyinyi mnaishi huu ujumbe, mimi najihubiria kila siku.
Because you know when the crowd heard him say, "If you eat my flesh and drink my blood,"
Unajua waliposikia kwamba kusanyiko kwamba mtakula mwili wangu, mtakunywa damu yangu,
they did not understand and they all left.
hawakuelewa, wote wakaondoka.
And Jesus was left with just 12.
Yesu alibakia tu na wale 12.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Kama tulivyo hivi 12 sisi weusi hapa.
Just a small group.
Kakundi tu ka wachache.
Faithful followers.
Wenye uaminifu, wafuasi wenye uaminifu kweli.
And he turns to them and says, "Do you want to go too?"
Akawageukia akawaambia, na nyinyi mnataka kuondoka?
Everybody left.
Kila mmoja ameondoka.
Do you want to leave too?
Na nyinyi mnataka kuondoka?
And you know what Peter says?
Lakini unajua Petro alisema nini?
Where else would we go?
Tuende wapi kwa nani tena?
You alone have the words of life.
Wewe ndio una maneno ya uzima.
Peter was understanding.
Petro alikuwa anaelewa.
You are the bread of life.
Wewe ndio mkate wa uzima.
You are the one who will feed my heart.
Wewe ndio pekee unayetosheleza, unaolisha moyo wangu.
And I thank you for your faithfulness.
Na nakushukuru kwa uaminifu wako.
I thank you for being here tonight.
Na nikushukuru kwa kuwepo hapa jioni ya leo.
I'm thankful that together we can be reminded of how great Jesus is.
Nashukuru kwamba nyote hapa tuweze kukumbushana jinsi gani Yesu alivyo mkuu.
He was the great I Am who came down to earth
Yeye alikuwa ni niko mkuu aliyeko mbinguni aliyekuja duniani
to show us that God is not just what we need, but He is all that we could ever want.
aje tuonyeshe kwamba Yesu sio kila kitu tunachokihitaji, bali ndio yeye ndio kila kitu tunachotaka.
And I just want to pray now and thank Him for how good He is.
Nataka nituombe na niombe jinsi alivyo mwema.
Jesus, we come to you now,
Yesu, tunakujia hivi sasa
and we can feel your love in this room.
na tunaweza kuhisi upendo wako kwenye chumba hiki.
We can see it in each other's eyes.
Tunaona kwenye macho yetu ya kila mmoja wetu hapa.
We can sense that our brothers and sisters here are reminding us
Tunahisi kabisa hata kwa ndugu na kaka na dada waliopo hapa, watu tunakumbushana
that you are not just what we need, you are also all that we could want.
kwamba sio tu wewe tunahitaji, ila ni kila kitu tunachotaka.
And we ask that you would satisfy in a fresh way right now.
Tunakuomba ututosheleze kwa namna hata kimwili pia hivi sasa.
Holy Spirit, would you fall on our hearts
Roho Mtakatifu, hebu tujae ndani ya mioyo yetu,
and satisfy us with your unfailing love,
tutosheleze na upendo wako usioshindwa,
that we could sing with joy and be glad all of our days.
ili tuimbe kwa furaha na tufurahi siku zote, kwa sababu wewe Yesu unatosha.
Because you, Jesus, are enough. Amen, amen.
Amen.
Amen. Can we now sing a song about Jesus' love together?
Tunaweza tukaimba juu ya wimbo ambao kwamba Yesu ni pendo kwa pamoja.
Can we sing and dance in the love of God together?
Tuimbe na tucheze. Kwenye ziwa, unajua kulikuwa kuna habari pia.
And for several hours, the disciples are struggling against the waves.
Kwa karibia masaa kadhaa wanafunzi walikuwa wanapambana na mawimbi ya bahari.
And they are exhausted.
Wakachoka.
And Jesus is not with them.
Lakini kwamba Yesu hayupo pamoja nao
Then all of a sudden they see Jesus coming to him on the water. He's walking on the water.
Na ghafla akaona Yesu anawajia akatembea juu ya maji.
And they said,
Wakasema,
it says they cried out and thought it was a ghost.
ikawa walilia wakaona kama wewe huenda ni mzuka au mzimu.
And Jesus says, "Do not be afraid."
Yesu akasema msiogope.
He says the two words,
Alisema maneno mawili.
I am.
Mimi ndimi.
Wow.
Haja.
Don't be afraid, God.
In victory on top of it,
Na anatembea akiwa kwenye ushindi juu ya vitu unavyoogopa wewe.
coming to get in your boat and calm your fear.
Yupo anakuja kwenye boti yako, kwenye sukosuko lako ili aweze kukusaidia.
Hey, now, on our last day, we're going to look at that miracle again.
Haleluya. Katika ile siku ya mwisho tutaenda kuona ule muujiza ule ule tena,
Because Peter gets to participate in that miracle.
kwa sababu yeye pia Petro alihusishwa pia kwenye ule muujiza.
But in John, the miracle is different.
Lakini katika kitabu cha Yohana wa muujiza ni tofauti.
We're told that Jesus gets in the boat,
Inasema Yesu aliingia kwenye kiboti
and instead of the storm being calm, do you know what it says?
baada ya ile dhoruba kuwa imetulia. Unajua inamaanisha nini?
Immediately they were on the other side.
Yaani ghafla, yani kama kufumba na kufumbua, vup, wako ng'ambo.
Their boat went out of the trouble to their destination.
Yaani boti ilitoka kwenye eneo la dhoruba la misukosuko ghafla mpaka kwenye hatima yake.
It's pretty amazing. So they arrive on the other side.
Ni vya ajabu. Walipofika ng'ambo, unajua watu walikuwa wanasema nini hapo?
And you know what the people said? Ah, how did you get here so fast?
Wakasema, oh, tumefikaje hivi ghafla hivi?
How did you do that?
Imekuwa kwaje wewe? Imetokea nini hivi?
And so a crowd starts gathering.
Na kusanyiko likaanza kukusanyika tena.
And Jesus says, you aren't looking for me
Yesu akasema, mnanitafuta mimi kwa sababu mnanihitaji.
because you want me. You're looking for me because you want more bread in your belly.
Mnanitafuta sio kwa sababu mnanitaka kunipenda mimi, kwa sababu mnataka tu mkate mule.
He says, do not work for food that spoils.
Akasema msivitendee kazi vyakula vya tumbo viharibikavyo,
I will give you the bread from heaven.
nitawapa mkate utokao mbinguni.
And they say, what do we have to do to get this bread?
Wakasema sasa tufanyaje tupate huu mkate?
He says, just believe in me.
Akasema ni mniamini tu.
That's the work. Believe in me.
Hiyo tu, ni hilo tu, niamini mimi na baba yangu.
And in my Father. And they're like, ah, your father.
Akasema baba yako?
Isn't Joseph your father?
Hivi si Yusufu baba yako wewe?
Moses gave us bread from heaven. Give us that kind of bread.
Musa alitupa mkate toka mbinguni na wewe tupe huo kama mkate.
He says, Moses did not give you the bread. My daddy gave you the bread.
Akasema Musa hakuwapa hii mkate, baba yako ndo aliyewapa mkate.
And if you know what that bread is, you'll never go hungry again.
Na ukijua huo mkate jinsi ulivyo, hautakuwa na njaa tena.
And they said, please give us this bread.
Wakasema tafadhali tupe huo haraka.
And here he says, I am the bread of life.
Na hapo ndo akasema mimi ndio mkate wa uzima.
Anyone who comes to me will never go hungry.
Yeyote anifuataye hatakuwa na njaa.
Anyone who comes to me will never go thirsty.
Kila atakayenifuata hatakuwa na kiu.
In other words, if you come to me, I will satisfy your heart.
Kwa lugha nyingine, ukinijia mimi nitatosheleza hitaji la moyo wako.
He's not talking about chakula cha tumbo.
Haongelei chakula cha
He's talking about chakula cha moyo.
Haleluya.
Food for the heart.
Chakula cha mioyo yetu
The bread of life.
ni chakula cha uzima.
And then he says something the crowd does not like to hear.
Na alisema kitu ambacho kusanyiko halikutarajia na halikupenda kusikia.
Unless you eat my flesh and drink my blood, you have no part in me.
Yaani msipokunywa damu yangu, kula na mwili wangu. Wakasema owe,
Is this man want us to be cannibals?
huyu mtu anataka watu sisi sio tuwe manyonya damu tulage watu sisi.
That is not what he's meaning.
Haikumaanisha hivyo.
He's wanting them to take him into their life and trust him completely.
Anahitaji tumbebe moyoni na tumwamini vilivyo.
And when we do that, when we put our complete trust in Jesus,
Tunapoweka tumaini la kutosha kwa Yesu, tutaona mambo mawili.
we will find two things. Jesus is what I need.
Yesu ndo kila kitu tunachohitaji, na Yesu ndo kila kitu tunachotaka.
Jesus is what I want. All the other things I'm trying to fill my heart with,
Au mengine nayojaribu kuujaza moyo nayo yanaharibika,
they spoil, they go bad. They do not satisfy me.
hayanitoshelezi mimi,
Kwa sababu Jesus is the only one who will satisfy.
kwa sababu Yesu ndo kila kitu na ndo yeye pekee anayetutosheleza.
Do you believe that? Do you believe that? Now, this is the cure for sin.
Unaelewa kwamba hiyo ndo tiba ya dhambi?
A lot of times when we talk about sin, here's something I want to do that I shouldn't do.
Kuna mara kadhaa unapoongelea juu ya dhambi, kuna jambo wanasema ni la kufanya, lingine si la kufanya.
Or here's something good that I should do. I don't really want to do it, but I should do it.
Labda kwa kuna jambo fulani labda ni jema natakiwa kulifanya, ijapokuwa sitaki, lakini nataka kufanya.
But the cure for sin comes not from Shouldn't do or what I should do.
Na lakini tiba ya dhambi haitokei kwenye eneo la kwamba hili nisifanye na hili nisilifanye,
But staring at Jesus, staring at me, looking at me in love.
lakini ni kwa kumwangalia Yesu akiniangalia mimi kwa upendo.
When I see him looking at me in love,
Nikimuona akiniangalia mimi kwa upendo, yeye ndo mkate katika maisha yangu, anatosheleza mimi.
he is bread for my heart. He satisfies me. I want to give you my favorite Bible verse.
Nataka nikuwape mstari upendo wangu wa Biblia,
My favorite Bible verse in all of them
yaani mstari pendwa kuliko mistari yote kwenye Biblia.
is from the book of Psalms.
Ni katika kitabu cha
Psalms 90, verse 14.
Mithali hiyo aliyoitaja.
Psalm 90, verse 14, it was actually spoken by Moses.
Mithali na
Moses spoke this psalm.
Musa ndo alio
Psalm 90 was written by Moses. Psalm 90.
Zaburi 90
90, verse 14.
mstari wa 14.
Verse 14.
Zaburi 90:14.
Satisfy us in the morning
Utushibishe asubuhi
with your unfailing love,
kwa fadhili zako, kwa upendo wa kutosha,
that we may sing for joy
nasi tuimbe kwa furaha na tufurahie katika siku zetu zote.
and be glad all of our days. What a wonderful prayer.
Je, ni maombi ya ajabu kiasi gani haya?
Because I know I will look for things that won't satisfy me to fill my heart with.
Kwa sababu nitajua nitaenda kuangalia vitu ambavyo haviwezi kutosheleza mimi na nivijaze moyo wangu.
Without going to the source of unfailing love,
Tusipoenda kwenye chanzo cha upendo usioweza kushindwa,
I will look to lesser loves that will fail me.
nitaangalia tu ule upendo ambao unaweza ukaniangusha, ukanifelisha.
Can someone read that verse to me in Swahili?
Mnaweza kusoma hiyo kitabu cha hiyo tulichosoma, hiyo Zaburi 90:11 14 kwa Kiswahili.
Go ahead.
Mmoja kati yenu asome.
Zaburi 90 mstari wa 14 unasema, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahia siku zetu zote.
So what is the word in Swahili for satisfy?
It is utoshelevu.
Utoshelevu.
Yes.
Satisfy. Is your heart satisfied with Jesus?
Je, moyo wako umetosheka?
Yes, I see the joy in your face when you dance and you sing.
Ninaona furaha kwenye macho yenu, kwenye nyuso zenu mnavyoimba na kusifu.
I want to say thank you.
Nataka niwashukuru sana.
Because when I visit Tanzania,
Unajua, kwa sababu ninapotembelea Tanzania,
God reminds me that He is more than all I need. He is what I want.
Mungu ananikumbusha kwamba yeye ndio kila kitu tunachokihitaji na ndio kila kitu tunachotaka.
Because in America, many times we have things that we need that are physical things.
Unajua Marekani muda mwingi sana tuna vitu tunavyovihitaji ambavyo ni vya kimwili, vya kushikika.
And because we have so many things, we forget what we really want is Jesus.
Lakini kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo tunavihitaji, tunavishika, tunasahau kwamba Yesu ndio tunayemhitaji zaidi.
But when I come and I see my precious brothers and sisters here,
Lakini nikija ninavyowaona ndugu zangu ulivyo wa thamani hapa, dada na kaka zangu,
I see people who are satisfied with Jesus.
naona watu waliotoshelezwa na Yesu.
You remind me that Jesus is enough.
Mnanikumbusha kwamba Yesu ndio utoshelevu, anatosha.
And I want to say thank you.
Na mimi nawashukuru.
I need the reminder.
Nahitaji mtu wa kunikumbusha.
I want to tell you a secret.
Nataka niwaambie mimi siri.
I preached that whole message to myself.
Nahubiri ujumbe, najihubiria mwenyewe.
And you are living it out in front of me.
Na mnaishi mko mbele yangu hapa.
You are already living this message.
Nyinyi mnaishi huu ujumbe, mimi najihubiria kila siku.
Because you know when the crowd heard him say, if you eat my flesh and drink my blood,
Unajua waliposikia kwamba kusanyiko kwamba mtakula mwili wangu, mtakunywa damu yangu,
they did not understand and they all left.
hawakuelewa, wote wakaondoka.
And Jesus was left with just 12.
Yesu alibakia tu na wale 12.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Kama tulivyo hivi 12 sisi weusi kakundi tu ka chache.
Just a small group. Faithful followers.
Wenye uaminifu, wafuasi wenye uaminifu kweli.
And he turns to them and says, do you want to go too?
Akawageukia akawaambia, na nyinyi mnataka kuondoka?
Everybody left.
Kila mmoja ameondoka.
Do you want to leave too?
Na nyinyi mnataka kuondoka?
And you know what Peter says?
Lakini unajua Petro alisema nini?
Where else would we go?
Twende wapi kwa nani tena?
You alone have the words of life.
Wewe ndio una maneno ya uzima.
Peter was understanding.
Walikuwa wanaelewa
You are the bread of life.
wewe ndio mkate wa uzima,
You are the one who will feed my heart.
wewe ndio pekee unayeutosheleza, unaolisha moyo wangu,
And I thank you for your faithfulness.
na nakushukuru kwa uaminifu wako,
I thank you for being here tonight.
na nikushukuru kwa kuwepo hapa jioni ya leo.
I'm thankful that together we can be reminded of how great Jesus is.
Nashukuru kwamba nyote hapa tuweze kukumbushana jinsi gani Yesu alivyo mkuu.
He was the great I Am who came down to earth
Yeye alikuwa ni niko mkuu aliyeko mbinguni aliyekuja duniani
to show us that God is not just what we need, but He is all that we could ever want.
aje tuonyeshe kwamba Yesu sio kila kitu tunachokihitaji, bali ndio yeye ndio kila kitu tunachotaka.
And I just want to pray now and thank Him for how good He is.
Nataka nituombe na niombe jinsi alivyo mwema.
Jesus, we come to you now,
Yesu, tunakujia hivi sasa
and we can feel your love in this room.
na tunaweza kuhisi upendo wako kwenye chumba hiki.
We can see it in each other's eyes.
Tunaona kwenye macho yetu ya kila mmoja wetu hapa,
We can sense that our brothers and sisters here are reminding us
tunahisi kabisa hata kwa ndugu na kaka na dada waliopo hapa, watu tunakumbushana
that you are not just what we need, you are also all that we could want.
kwamba sio tu wewe tunahitaji, ila ni kila kitu tunachotaka.
And we ask that you would satisfy in a fresh way right now.
Tunakuomba ututosheleze kwa namna hata ya kimwili pia hivi sasa.
Holy Spirit, would you fall on our hearts
Roho Mtakatifu, hebu tujae ndani ya mioyo yetu,
and satisfy us with your unfailing love,
tutosheleze na upendo wako usioshindwa,
that we could sing with joy and be glad all of our days.
ili tuimbe kwa furaha na tufurahi siku zote, kwa sababu wewe Yesu unatosha.
Because you, Jesus, are enough. Amen,